بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته ومن والاه. أما بعد، tunaendelea na darasa yetu ya tafsiri ya Al-Qur'an Al-Karim katika sura adhima, Suratu At-Talaq, ambayo ni madania kama tulivyoeleza kwenye darasa yetu ya jana. Na jana tulisoma aya ya kwanza ya sura hii baada ya kutoa utangulizi kwenye darasa iliyokuwa kabla yake, kisha tukasoma aya ya kwanza, na leo insha Allah tutasoma aya ya pili. Soma sehemu katika ayati kutoka mwanzo kwenye sura At-Talaq.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وتلك حدود الله ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا. فإذا بلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو فارقوهن بمعروف وأشهدوا ذوي عدل منكم وأقيموا الشهادة لله ذلكم يوعظ به من كان يؤمن بالله واليوم الآخر ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. واللائي يئسن من المحيض من نسائكم إن ارتبتم فعدتهن 3 أشهر واللائي لم يحضن وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. ذلك أمر الله أنزله إليكم ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا.
بسم الله. يقول الله تعالى: فإذا بلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو فارقوهن بمعروف. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kutupa sheria ya dini yake juu ya jambo la talaka, kwamba fa idha balaghna, wakikaribia hao wanawake mliowaacha, fa idha balaghna, wakikaribia ajalahun, kumaliza eda zao, Fa idha balaghna ajalahun, wakikaribia kumaliza eda zao, faamsikuhunna bima'rufin, wazuieni, yani kwa maana kaeni nao kwa wema. Faamsikuhunna bima'rufin, kaeni nao kwa wema, maana faamsikuhunna, mkiamua kwamba sasa muendelee na ndoa, basi kaeni nao kwa wema, kwa maana mkiamua kuishi nao, ishini nao kwa wema. Maelezo yatafuata insha Allah. Au fariquhunna bima'rufin, au waacheni wao kwa wema. Au fariquhunna bima'rufin, au waacheni wao kwa wema, ni kwa maana farikianeni nao kwa wema. Wa ashhidu dhawai adlin minkum, wa ashhidu, na washuhudisheni. Al-amru bil ishhadi ala at-talaq wa qila ala ar-raj'a. Wa ashhidu, washuhudisheni, wafanyeni mashahidi, dhawai adlin minkum, wawili wenye uadilifu miongoni mwenu, wapatikane mashahidi wawili walio waadilifu, wanaume wawili waadilifu wawe mashahidi. Wa aqimu shahadata lillah, nasimamisheni ushahidi kwa ajili ya Allah. Wa aqimu shahadata lillah, nasimamisheni ushahidi kwa ajili ya Allah. Dhalikum, hayo nyinyi mnaoambiwa wanaume, yu'adhu bihi, anaonywa kwayo, yu'adhu bihi, anaonywa kwa hayo, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yule ambaye alikuwa au yule ambaye anamuamini Allah na anaiamini siku ya mwisho. Mauidha hayo ni ya yule anayemwamini Allah na kuamini kiyama. Fa amma ghayru almu'min fala yantafi'u bihadhihi almawa'idh, ambaye si mu'min hawezi kunufaika na mawaidha haya na maelekezo haya yaliyotolewa. Kwa hiyo mawaidha haya na maelekezo haya na mafunzo haya anaidhiwa yule anayemwamini Allah na siku ya mwisho. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, na yoyote atakayemcha Allah basi Allah atamjalia yeye matokeo, yani wakati wa shida. Yaj'al lahu makhraja, atamjalia yeye matokeo, yani matokeo mazuri kabisa wakati wa shida na matatizo yake, Allah atamfaa hapo. Sasa aya hii pia kadhalika inahitaji ufafanuzi. Allah subhanahu, kama tulivyoeleza kwenye aya iliyopita, amewaamrisha Waislamu pale watakapokuwa hawana budi kutengana na wake zao, basi watoe talaka ule wakati unaofaa mwanamke kukaa eda, na tumeuelezea. Pia amewaambia wanaume wazidhibiti zile eda ili pasije kupatokea utata baina yao na ukorofi, kwa kuwa eda haikudhibitiwa. Na yote hayo wayafanye wakiwa wanamuogopa Allah. Na katika mafundisho na maelekezo waliopewa wanaume, wasiwatoe wanawake wake zao waliowapa talaka, wasiwatoe kwenye nyumba zao, waache wakae eda kwenye nyumba hizo mpaka itakapokwisha eda, mwanamke ndio atarudi kwao, atarudishwa kwao na mume wake, au ataje kuchukuliwa na watu wake. Na wanawake na wao pia hawataruhusiwa kutoka kwenye hizo nyumba kwa ule utaratibu unaofanywa na wanaume wa kuwafukuza wake zao baada kuwapa talaka. Mara tu baada ya kuwapa talaka, Ni utaratibu wa kimakosa na sio utaratibu wa Kiislamu. Uislamu haukubaliani na utaratibu huo. Kadhalika ule utaratibu wa wanawake kuamua kufunga virago na kutoka kwenye nyumba mara baada ya kupewa talaka si utaratibu wa Kiislamu, ni utaratibu wa kimakosa. Mwanamke au mwanamume ataruhusiwa kumtoa mwanamke kwenye nyumba baada ya kupewa talaka endapo mwanamke yule atakosa adabu kwa kuwavunjia heshima ndugu na jamaa wa wale wa mume wake, au kwa maana istatalat ala ahmaiha bilisaniha, mashemeji zake wale na ndugu zake mume akawashambulia kwa maneno machafu, akawatukana, au kwa kufanya mambo machafu kama vile zinaa na mengineyo. Ruhusa amepewa mwanamume hapo kumfukuza au kumtoa mwanamke huyo katika nyumba hiyo. Na ikhtiyari ya Imam Ibn Jarir al-Tabari kwamba alfahisha ni kila maasi kama vile zina au wizi, mwanamke mwizi aiba sana, au ana maneno machafu kwa jamaa na ndugu na mengineyo. Hapo ataruhusiwa kumtoa kwenye nyumba na atakwenda kwao mwanamke. Kinyume na hivyo itakuwa ni kuvuka mipaka ya Allah, na tumeona kwamba yoyote atakayejaribu kuvuka mpaka alioweka Allah basi atakuwa amejidhulumu yeye mwenyewe nafsi yake. Sasa baada ya hayo mwanamke ameshakaa eda, labda kama ni mwanamke anayepata hedhi na hana mimba kwa wakati huo na amepewa talaka, basi akakaa mpaka akamaliza hedhi ya kwanza ikapita, akataharika, ikaja hedhi ya pili akataharika. Sasa kabla ya kumaliza ida yake mwanamume amepewa nafasi sasa, akitaka kumrejea mke basi amrejee kwa wema. Ndio maana akasema fa idha balaghna ay qarabna inqidhaa al-iddati, watakapokaribia hao wanawake kisha eda zao, fa idha balaghna ajalahun, watakapokaribia hao wanawake kumaliza eda zao, basi warejeeni. Faamsikuhunna bima'ruf, warejeeni wao kwa wema. Maana ya wema ni i'ta'uhunna jami'a huquqihim, kwa kuwapa haki zao zote wanazostahili, kama vile kuwapa matumizi kanafaka, vile inavyotakiwa inavyotakikana, wape mpe matumizi yake, mavazi, ni nguo, maskani yake, umpe kama kawaida. Usimwambie kwa mimi nakurejea lakini chakula sikupi, itakuwa juu yako. Au mimi nakurejea nguo utajinunulia mwenyewe, mimi nakurejea nyumba utatafuta mwenyewe mathalan. Kadhalika pia haitafaa wamrejea na huku bado una masimango, wamsimanga na kumsema vibaya na maneno machafu, au wamtukana, wamkashifu, wamdhalilisha. Bima'rufin, kwa maana pia upatikane husnul muashara, matangamano mazuri na husnu suhba, ndicho kinachotakiwa. Ushaona kwamba hayo wayaweza, namrejea huyu na haya nayaweza mimi, sawa. Waweza wewe masala ya nafaka, yani matumizi yake, mavazi, makazi, mahali pa kulala na kuishi, mafungamano yenu na maisha yenu na miamala yenu, muamala wako na yeye, haya wayaweza. Faamsikuhunna bima'ruf, basi wazuieni, kwa maana kaeni nao kwa wema. Huu ndio wema unaoitwa, umefahamu? Lakini mimi namrejea hivyo hivyo tu kwa sababu ya watoto, lakini yale yote hayo yaliyotajwa huyawezi, au baadhi yake huyawezi, itakuja tena talaka. Umefahamu?
Kwa hiyo watu ile walizingatie, ndio maana ya amsikuhunna bima'rufi. Wewe mwanamume utakadiria naweza, au pengine wajua ana mapungufu fulani huyu, na mapungufu ya mwanamke yanaweza yakawa ni mambo ya kiimani na dini. Katika upungufu wake hataki kuswali mwanamke huyu, swala ndio ugomvi wake. Unasemaje hapo? Umesema wewe mpaka umechoka, kila siku sawa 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 nitafanya, na ni wajibu faradhi juu yake kuswali, na si swali kafiri. Hataki yeye, pengine akukwambia hasa au aingia huku na kutoka huku, akubali, lakini hatekelezi. Wapo watu namna hiyo, wanawake wa aina hiyo. Kadhalika inawezekana hatoki huko ugangani, kizunguka hivi kwa mganga fulani, huko mganga fulani, shirki na yeye, waganga wote hawajua. Umesema wewe mpaka enda ugangani, enda kuroga wewe, au enda roga wenzake, au enda roga biashara ili apate kufanikiwa. Mara nyingine harogi mtu yeye, lakini biashara kwamba mimi sifanikiwi bwana, lazima niweke tunguri hapa. Kumbe hii bwana haifai, ni shirki. Yeye bado yumo. Kila unapomkataza mara umemkuta na hirizi, mara umemkuta na madawa haya, mara umemkuta na yale, lakini wajua kwamba aenda mahali ambapo sipo. Nazungumza ni mfano, kuna mambo kama hayo ya kiimani, mwapishana na mke. Mwanamke hataki stara, kile unavyomueleza kwamba hijabu ya kisheria yavaliwa hivi, kwamba bwana mimi siwezi bwana kuvaa ile dude hapa, halafu napumuaje? Utaweza kupumua kweli? Mimi ile siwezi, joto lote ile. Kile unavyomuelekeza kwamba hii ni dini na haya ni mafunzo ya ndani ya Qur'ani, Waislamu, wanawake wa Kiislamu watakiwa wavae hivi, yeye hakuelewi, avaa anavyoweza yeye, kwamba mimi maadamu na swali na jiheshimu tosha, kwani lazima nivae hivyo? Kwani lazima nivae watu kama watu fulani? Kwa hiyo mwakinzana katika jambo la dini, kuna ugomvi wa aina hiyo unaweza ukawepo, na mfano wa mambo kama haya, sawa? Au katika kudumu katika maasi ya fulani, na kuna ugomvi sasa si katika hayo, maana mara nyingi baadhi ya wanaume mambo kama hayo hawayapatilizi, si shida kwake, maadamu humrogi yeye, wewe ndio unapotaka, shauri yako, shauri yako, tukwambia shauri yako na laana yako, hana taabu yeye. Lakini ugomvi wake pengine ni baina yenu, humpi heshima yake. Kama mwanamke ni mjeuri sana kwa mumewe, mwanamume agombeshwa kweli kweli, tena wakati mwingine ataangalia na mgombesha wapi mume wake, mara nyingine hata mbele ya watoto, takupiga mimi mabao sasa hivi. Mwanamume akatulia, bwana basi ishe, tukazungumze ndani huku. Kashagombeshwa hapo, pengine agombeshwa mbele za watu barazani. Wako watu aina hiyo. Sasa naona kwamba mke wangu mimi bwana mimi aniheshimu, anasononeka kila siku, afika mahali mpaka amua kutoa talaka. Iko sababu hiyo pia. Wengine kuwa mwanamke hawezi kupika vizuri, mapishi yake ya ovyo ovyo tu, akienda kule mgahawani aone vyakula vizuri, michuzi imetiwa nazi vizuri, lakini akija huku nyumbani mke kaharibu kila kitu, kaletewa samaki mzuri, hajulikani kapikwaje huyu, kama ni mchele wapikwa vipi, hajulikani huu ni mchele au makande au ni vitu gani, haijulikani, hajui kupika, kila kitu ataharibu yeye. Yeye bingwa kuchezea simu tu, lakini kupika hawezi. Kuna watu wanawacha wake kwa sababu ya jambo hilo. Wengine uchafu, mwanamke mchafu, aoga yeye tu. Mwingine pia yeye haogi, nuka tu, hana usafi. Mwingine chumbani kuchafu, kitanda kijatandikwa, ufike utandike mwenyewe, ukung'ute kung'ute, ulale. Kimke wala hajali, yeye hayuko kabisa. Kila siku wazungumza, kama ni vyombo vya tangu juzi viko hapo, wasubiri wewe uje uoshe.
Kwamba mimi nimekuja hapa kazi yangu sio kukupikia wewe au kukufulia wewe au kuosha vyombo. Wewe ukaona uchafu osha mwenyewe. Kingia chooni kuchafu, kila kitu kimebwagwa mahali sipaki. Wako wanawake wa aina hiyo. Sasa kuna watu wanavumilia wakifika mahali wakawaacha wanawake kwa sababu ya mambo haya. Natoa mifano tu michache, lakini mambo ni mengi na nyumba zina siri nyingi. Tunaona mtu tu anatembea avumilia, lakini kuna mambo mengi. Na hivyo hivyo kwa wanawake nao wanawaona wanaume wao katika hali kama hizo. Pengine mwanamume mchafu, kutwa yeye anuka kwapa tu, hapigi mswaki, havai nguo hata moja kuonekana kwamba hii ni safi, yuko ovyo ovyo tu. Wako wanaume wa namna hiyo. Inaweza siku mbili hajaoga, kija apanda tu kitandani yeye, kwa sababu mwanamume, kwamba mwanamume lazima anuke kama beberu bwana, inaonekana kwamba huyu mwanamume siku kila saa kuogaoga. Kwa hiyo kuna ndoa zinavunjika kwa vitu kama hivyo, vitu vidogo vidogo, kama mambo binafsi baina ya mume na mke wake. Na kuna mambo mengine ni mambo ya kiimani, na mengine ni mambo ya familia zaidi, kwa maana labda mke na mama wa mume au ndugu au jamaa hivi. Sasa unapotaka kurejea uangalie kwamba pande zote mbili yameisha, lile lililoharibika limetengenea. Kwa utafakari, uangalie, ili isije ikawa tena baada ya siku mbili tatu au baada ya mwezi mwachana tena. Ule ubakhili uliokuwa nao ukawa wewe mgumu kweli, utoi matumizi, umeisha, umeshajirekebisha, sawa. Alafu ndio ufikirie swala la kurejea. Huwezi mwache, faamsikuhunna bima'rufin au fariquhunna bima'ruf, au waacheni wao kwa wema, usilete tabu. Na katika Uislamu hakuna kutiana madhara, ikawa wamng'ang'ania mwanamke kiasi ambacho anapata madhara, pengine shida iko kwako wewe au shida iko kwa mke, lakini sasa wewe wamtia madhara katika kule kumwacha, kama anavyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu aya hii inafanana na aya ya 231 katika suratul Baqara. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema idha talaqtumun nisaa fabalaghna ajalahun faamsikuhunna bima'rufin au sarrihuhunna, kule imekuja sarrihuhunna au sarrihuhunna bima'ruf, mtakapokuwa mmewaacha wanawake wakakaribia kwisha eda zao, fabalaghna ajalahunna, wakakaribia kwisha kwa ile eda yao, yani qarabna, idha qarabna almutallaqat arraj'iyat intihaa iddatihin, watakapokuwa wamekaribia wale wanawake waliotalikiwa talaka rejea, imekaribia kwisha eda zao, Allah subhanahu wa ta'ala anasema basi amueni mwarejee mkae nao kwa wema, au endeleeni kuacha hivyo hivyo muwataliki kwa wema. Wala tumsikuhunna dhiraran lita'tadu, wala msiwazuie wao kwa ajili ya kuwatia madhara, na ikawa ni sababu yenye kuvuka mpaka. Waman yaf'al dhalika faqad dhalama nafsahu, na yoyote atakayefanya hayo atakuwa ameidhulumu nafsi yake. Kule kwenye sura al-Baqara imekuja hivyo. Na hapa asema fa idha balaghna ajalahun faamsikuhunna bima'ruf au fariquhunna bima'ruf, watakapokaribia kumaliza ila zao basi wazuieni wao, kwa maana kaeni nao wao kwa wema, au wafarikini, au achaneni nao kwa wema, waacheni wao kwa wema. Wa ashhidu dhawai adlin minkum, na washuhudizeni wenye uadilifu, wanaume wawili wenye uadilifu miongoni mwenu, kwamba mimi nimemtaliki mke wangu, mashahidi ni fulani na fulani, na wakati wa kurejea kwamba shahidi ni fulani na fulani. Wamekhtalifiana wanawachuoni, je, ni wajibu wakati wa kutoa talaka kuweka shahidi au la? Na je, wakati wa rejea? Wengine wakasema Kuweka shahidi wakati wa talaka ni mandub, ni jambo ambalo limesuniwa na limependekezwa hivyo, lakini wakati wa kurejea ni lazima, ni wajibu na shahidi kwamba fulani alimrejea mke wake. Hili lina maana pana sana, kwa sababu kuna uzima, yani uhai, na kuna kifo, na haki zinatofautiana, hasa hasa katika swala la rejea. Lakini katika ambayo hatukueleza jana, nitafafanua kidogo tena leo. Kuna talaka mtu anaweza kuitoa mwanamke akiwa ameolewa lakini hajakutana na mumewe. Sinawezekana. Umeoa mwanamke, pengine uko hapo hapo mjini na mke yuko hapo hapo, ndoa imefungwa, lakini kwa kitu fulani, kwa sababu fulani ndoa ikavunjika kabla hujakutana na mkeo. Au uko safari, wewe uko mbali, umetoa uwakala tu kwamba fulani nenda kaoe kwa niaba yangu mahali fulani, ndoa ikaandaliwa, wewe uko mbali, ikafungwa, wewe hujaja. Kisha ukasikia habari au nafsi yako ukawa hukulipenda lile jambo, ukamwacha yule mwanamke kwa sababu za msingi au kwa sababu ambazo si za msingi, hivyo itakavyokuwa, lakini talaka ikapita. Sheria ya Kiislamu katika jambo kama hili lawaambia wanawake ambao wameachwa katika hali hii, msikae eda, hakuna eda hapo. Inafahamika hiyo. Mwanamke aliyeachwa kabla ya kuingiliwa na mume, baada ya kufungwa ndoa, hapo hapana eda. Ya ayyuhalladhina amanu idha nakahtumul mu'minat thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha, enyi ambao mmeamini, mtakapowaoa wanawake kisha mkawataliki, yani mkawaacha kabla ya kuwajamii, kabla ya kuwaingilia, basi hamna nyinyi wanaume kwa wake hao eda yoyote watakayokaa, hamtakaliwa eda. Imeeleweka hiyo? Hamkupata faragha, lakini pakipatikana faragha, wewe ukaingia ndani kwa mkeo mkafunga mlango na madirisha, faragha ishapatikana. Hiyo ni hukumu nyingine, mahari kamili na eda atakaa mwanamke. Lakini kama haikupatikana faragha, kwa maana hakupatikana mwanamume kumwingilia mkewe, hakukutana na mkewe, basi hapo hapana eda kama mwanamume atatoa talaka. Nazungumzia talaka mimi. Kama mwanamume atatoa talaka hakuna eda, na mahari itatolewa nusu. Fanisfu ma faradtum illa an yafuna au yafu alladhi biyadihi uqdatun nikah. Mahari nusu. Kama mlipanga milioni, atachukua 500,000, na eda ya kuachwa haipo. Fama lakum alayhin min iddatin ta'taddunaha. Nadhani hili linafahamika. Lakini ukifaa ikawa kutengana kwenyewe ni kwa kifo, yule ni mkeo na atakurithi hata kama hujakutana naye, ni mkeo, yani umeoa sasa, pengine ndo safari hiyo enda kwa mke, ukapata ajali ukafa, ndio ishafungwa, lakini mkeo yule atakaeda na atakurithi, sawa. Au yeye kafa, yule ni mkeo, utamrithi.